Like na comment. Leo aliyopo mbele ya kamera ni Mkorea mweusi, aliyopo nyuma ni Enos B. Tupo na jamaa fulani Mnyamwezi sana, alafu kupiga naye mastori. Kwa hiyo kaka, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unafanya issue gani kakangu?
Da, mimi kwa hapa mazingira kambini kwetu kusema kweli sina issue yoyote ile.
Ndio. Kweli. Kwa mpaka unafika unapata change ama unajishughulisha na nini zaidi sana?
Ah, chenchi.
Yeah. Ndio.
Ah, unapoongelea chenchi unajua chenchi ina maana mengi sana.
Ndio.
Kwa sababu chenchi zimepishana. Kuna vile vichenchi vidogo na kuna chenchi zile kubwa kabisa.
Yeah. Yeah.
Sasa sijui unaongelea chenchi ipi?
Maana wewe ni kijana, unaweza ukakava mahitaji yako, so unaweza ukataka uvae upendeze kama jinsi unavyoshine hapo, au sio? Hiyo inatumia hela kiongozi wangu, au sio? So wewe una take care vipi hiyo hela mpaka uipate na upendeze, uonekane wewe Mnyamwezi kama hivyo?
Da, unajua yani sijui naweza nikadisiaje kusudi mnielewe kwa uharaka zaidi.
Yeah.
Kwa sababu kama vijana tulivyo, vijana tumepishana sana.
Yeah.
Unajua kuna wale wanaotupia kwa sababu ya mionekano yao mbele ya jamii, na kuna wale ambao tunatupia kawaida, kama mimi navalia kawaida.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ukisema kuhusu chenchi, kuhusu nini, baba, mi bado navishwa na mama.
Asante sana.
Bado navishwa na mama kabisa.
Haujajitolea kama washikaji wengine kujituma kufanya kazi fulani?
Yaani hamna kabisa, sijapata kitu cha kunisababisha mpaka nijitume.
Ah, I say. Asante sana. Sasa tulisikia news news za pembeni, so unafanya mziki. So sijui kama ni wa kwaya au ni wa kidunia.
Du, kuhusu masuala ya muziki hapo lazima ilete changamoto kidogo, kwa sababu mimi sifanyi mziki wa kidunia au sifanyi mziki wa kibinafsi.
Yeah. Yeah.
Mimi ni mwimbaji wa kwaya kwenye kanisa la Roman.
Asante. Unatoa mawe yako kwa Mwenyezi Mungu tu kawaida.
Nimetoa moyo kabisa kwa Mwenyezi Mungu.
Haya, sawa. Kaka, umeoa?
Mimi bado.
What? Kwa nini sasa?
Mimi sijaoa kwa sababu mbili kubwa.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu kwa mazingira yetu hapa kambini ni vigumu sana mwanaume kuoa na aishi na mke wake, na ndio maana sitaki kabisa kuoa.
Yeah. Hiyo ni umejijengea wewe ama umejengewa na familia yako?
Nimejijengea mimi.
Wewe kama wewe. Kwa nini huwezi ukaishi na mwanamke wako?
Kuishi na mwanamke kwenye mazingira yetu ya kambini ni vigumu sana, kwa sababu vijana wengi tunafanya kwa yani sijui ni kwa kuiga.
Yeah.
Sasa masuala ya kuiga mimi hayajaniingilia, na ndio maana siwezi nikapendelea kukaa na mwanamke sasa hivi.
Yeah. Kwa hiyo unataka kuzungumzia kwamba wale wote wanaooa wanaiga?
Baadhi ya watu wanaiga kwa sababu rafiki yangu amechukua mzigo, basi na mimi kesho na kesho yake na mimi nitachukua mzigo.
Wanaiga.
Sasa maisha kama na hayo kwa upande wangu bado haijakaa.
Unajua kuna sentence ambayo inasema kwamba bana, mimi kuoa mpaka nijipange. Sawa? Na Mungu naye anakuambia ukioa ndo unajipanga. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukawa upo kijana lakini unakutana matunzo ya hela inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini ukichukua mzigo so unajua kutumia pesa. Hilo kwako unaweza ukalidadavua vipi na ukanyosha maelezo hapo?
Kwa maelezo
Yeah.
ndio, kwa maelezo kuhusu kujipanga ndo uchukue jiko, na uchukue jiko ndo ujipange.
Yeah. Ndio. Yeah.
Bro, ni heri mtu ujipange kwanza ndo uchukue jiko.
Kwani unataka kuongea kwamba kila yule anayeoa anajipanga kwanza au?
Yaani asilimia kubwa mimi naweza nikaongelea kwa vijana wetu hapa camp.
Yeah.
Asilimia kubwa wengi wanachukua jiko na wajajipanga.
Haya, poa. Unajua vijana sasa hivi ni waoni sana. Je, hauna mtoto pembeni kweli?
Mtoto pembeni.
Yeah.
Mtoto pembeni sina.
I see.
Serious sina.
Ukweli?
Kweli sina.
Mbona kama Mnyamwezi fulani alafu kama vile unaficha wazee kitu.
Unyamwezi upo, lakini unajua unyamwezi wenyewe unatakiwa balance.
Kweli?
Na ndio maana najaribu kubalance, najaribu kulinda ujana wangu. Ila ningekuwa tena na mtoto nje basi mimi ningeongea hata mbele ya media.
Vipi una mchumba?
Mchumba naye kabisa.
Ushawahi kumleta mbele hapa mama na mzee wakamwona?
Kuhusu mchumba nishawahi kumleta.
Yeah.
Nishawahi kumleta lakini sikufaulu kumchukua kwa sababu unajua haya mambo ya kwenda nchi ya tatu ni mambo mengine, kwa hiyo sikufaulu.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo yeye ndo alienda au vipi sasa hapo?
Yeye ndo alienda.
Yeye ndo alienda.
Yeye ndo alienda kabisa.
Kwa hiyo hadi sasa hivi upo single.
Hadi sasa hivi naweza nikasema nipo single kwa sababu sijapata mtu ambaye ninayempenda. Kwa hiyo nipo single kabisa.
Unamtunzia yeye kabisa ujana wako.
Yaani upendo wangu wa kweli. Tuachane kwanza na ujana na nini tena?
Na ujana.
Na ujana. Yaani upendo wa kweli upo kwake yeye.
Upo kwake.
Kwa hiyo wengine naweza nikawachukua sasa hivi au nikapendana na mtu. Labda naweza kuwa miongoni mwa watu ambao wananipushi kwa sababu nifikie malengo yangu na huyo mtu wangu. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anaweza kakuja kwako ndo anakuja kwa malengo ya kuchukua.
Yeah. Sorry, nakuja hivi, unapata milioni 500. Sawa?
Ndio.
Ukishapata milioni 500 kuna baba na kuna mama. So inatokea mama yako na baba yako wametengana.
Ndio.
Yeah. Unampush nani zaidi sana kati ya mama na baba?
Swali ngumu. Mimi kwa upande wangu kabisa. Mimi nampush baba.
Unampush baba?
Yeah, nampush baba kabisa.
Kwa nini baba?
Yaani mimi nampush baba tu kwa sababu najua baba ndio kila kitu kwangu. Na Baba.
baba ndio kila kitu kwako. Oh. Kwa hiyo mama?
Mama, mama kweli naye. Yaani mama. Yaani unapoongelea mama. Mama ni mzazi ambaye kwanza kidogo wanatulea kwa mazingira yao. Yaani Ya ubinafsi.
ya binafsi.
Sasa baba, yani ni mtu kwanza, yani baba ananilea kwa kunionyesha dunia ikoje.
Kwa nataka kuzungumzia mama akuonyesha dunia ikoje mwanangu.
Mama akiongea na mimi lazima aongee mambo kwa mabano. Si unajua mimi wa kiume. Kwa hiyo akiongea jambo anaongea kwa mabano, na ndio maana hata ndugu zetu wa Bembe wana kauli moja waga wanaongelea kwamba mwana wa mlome ali mwana wa seke na mwana wa machi ali mwana wa miake. Ndio maana mimi kabisa kwa kufuatana na huo msemo wa kabila letu, mimi lazima niende kwa baba.
I see. Vizuri sana. Kwa maanisha wewe ni wa baba mzee.
Mimi ni wa baba kabisa, 100% mimi.
Hauchomoi.
Yani hata iweje.
Kwa hiyo kama mzee ni mchawi, uchawi wako wewe unabaki nao.
Mimi lazima niende kwa baba, siwezi nikaenda kwa mama. Na kuhakikishia.
Unyamwezi sana kaka, nimekukubali sana. Vizuri sana. Najua umeongea hapo kwamba wewe ni mwimbaji tu, unamwimbia Mwenyezi Mungu, so wewe sio mwamba wa kusema sana mambo ya kidunia. Mpaka inafika stage wewe unaingia kwenye mambo sana ya Mwenyezi Mungu. Ili kilitokea nini ukaamua uachane na vijana wengine alafu ukaamua kujikita sana kwenye mambo ya Mungu?
Kwanza kwa upande wa kuachana na mambo ya ujana mpaka kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mengi kwa sababu mimi mwenyewe kipindi bado nipo kadogo kadogo hivi, nilikuwa nataka sana mambo ya dunia.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoendelea kuyaishi mambo ya duniani, nilifikia stage ya kusema kwamba hapa inatosha.
Ndio.
Kwa sababu sikuona faida yoyote ile kwenye mambo ya dunia. Na ndo nikaamua kuwa acha nimtumikie Mungu wangu.
Oh.
Nipo hai.
Yeah, vizuri sana. Kwa hiyo una miaka mingapi kiongozi wako?
Mimi sasa hivi nina miaka 22.
22.
22 kabisa.
Na unaahidi kweli kumtumikia Mungu kuanzia miaka 22 mpaka uzeni? Hakuna shetani ambaye atakuburuza hapo kidogo?
Ni ngumu sana, ni ngumu.
Kweli?
Kweli.
Ese. Vizuri sana, inabidi tuwe na wengi kama wewe duniani.
Ndo jambo kabisa la kumomba Mwenyezi Mungu sana. Ila nilikuwa na jambo moja ambalo nilikuwa nataka niwashauri vijana wenzangu.
Ndio.
Haswa wanaokataa kumtumikia Mwenyezi Mungu Na bado muda upo.
na bado muda upo.
Wanajiapproach sana kwenye mambo ya ulimwengu. Mambo ya ulimwengu ndugu yangu ni mambo ya kupita. Kwa hiyo sio kwamba mimi nikimtumikia Mungu au yeye akimtumikia Mungu ndo itakuwaje, ndo ujana wake utaharibika.
Au ndo star unapungua.
Ndo ustaa utapungua au ndo mitupio itapunguka. Hapana. Kama mimi kwa upande wangu, mimi natupia kila nguo na namtumikia Mwenyezi Mungu, lakini ikiwa sehemu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu inatakiwa nifuate mikakati Ikiwa sehemu ya ujana, bro, lazima niende na mambo ya ujana.
ya Mwenyezi Mungu. Of course. Unajua naweza nikakwambia kitu, ni wachache sana ambao kwenye hiyo track ya akili yako. Na ni vizuri sana kwa sababu umetoa maoni kidogo na kuwashauri vijana kama wewe waishi kama wewe.
Ndio.
Yeah, vizuri sana. So unaweza ukawashauria nini wa kike wanaotaka kuishi kwenye mazingira ambayo hayafanani wenyewe? Maana una masista nimeona wameingia shule hapo bwana.
Hapo kwa upande wa watoto wa kike. Kweli kwanza nitaanza na kusikitika sana.
Of course.
Kwa sababu dada zetu wanafanya mambo ya ajabu sana.
Yaani wanafanya mambo ya ajabu, mambo ya aibu. Sijui kama ndo nitasema ndo kuiga penyewe au vipi. Kwa sababu unakuta mtoto wa miaka 13, 14 hadi 15 yani anapata mpaka ujasiri wa kusema kwamba mimi mtu fulani sio type yangu. Bro, vinakuwa vitu ambavyo havieleweki. Yaani tunafanya vitu vya kuiga, sijui ndo smartphone au vipi, lakini mambo ya kuiga kwa dada zetu inatakiwa tupunguze kabisa.
Unaweza ukawashauri nini wanawake ambao wanaoolewa chini ya miaka 13 ama miaka 14?
Kwanza mimi naamini hakuna mtu ambaye, yani ukiolewa una miaka 13 wewe hujaolewa.
Yeah, of course.
Pale umeenda kama mtoto mwingine tu. Kama mimi nilikuwa mtoto wa kwanza tumboni mwa mama yangu, basi wewe utakuwa wa pili, kwa sababu mimi ndio nimekuleta pale. Kwa hiyo wewe pale hujaenda kama mke, wewe umeenda pale kama mtoto.
Unaweza kuwashauri nini wakuwa wanaolewa na miaka mingapi ili wajue?
Ili wajue? Bro, kwa upande wangu mimi.
Yeah. Maana umesema tayari mimi na miaka 22.
Mimi na miaka Na miaka 22.
Yeah, of course.
Sina mtoto, sina nani, sina nini, ila anatulia.
Alafu hauna mtoto,
Mimi kwa upande wangu kweli miaka ya mtoto wa kike kuchukuliwa bora miaka 18 kabisa.
Ndio. 18.
18 inatosha. Sio
18 kuelekea juu.
Kwenda juu kabisa.
Yeah, sio kushuka chini.
Sio kushuka.
Kwa hiyo unaweza ukasema hao wote waliochukuliwa sasa hivi ambao wako 14, 15, 16 bado wanaenda kama watoto wengine.
Si ndio ambao wanarudi nyumbani?
Of course. Yeah.
Ndio hao ambao wanarudi nyumbani.
I say. Basi vizuri sana. Leo niko na jamaa fulani. Umesema nani vile kaka?
Mimi naitwa Kewa Shon.
Kewa Shon amesema kuhusu ujana usikupelekeshe kiongozi wangu. So hii hapa ni JR TV, usisahau kusubscribe, tumia play kana unasema bei kali hapo.
Sima bei kali wapi?
I say. Unyamwezi sana. Leo ni chao.